Habari za wakati huu, karibuni katika Adhuhuri Live. Jina langu ni Rehema Salim, lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Rais Samia Suluhu Hassan akutana na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta, apigiwa mizinga 21 ya heshima.
Ili kuziba mianya, sote tunafahamu kwamba sasa tunaenda kwenye ulimwengu wa teknolojia.
Serikali yaanika mianya ya rushwa na kupongeza fedha kwenye soka nchini kupoteza. Takriban watu 23 wamepoteza maisha baada ya njia ya treni ya juu kukatika huko Mexico. Naam, Rais Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Kenya kwa ziara rasmi ya siku mbili ambapo amekutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta na kufanya mazungumzo. Kabla ya kufanya mazungumzo na mwenyeji wake alimpokea Uhuru Kenyatta katika ikulu yake, Rais Samia amepigiwa mizinga 21 ya heshima na baadaye mwenyeji wake kumkaribisha ndani ya jengo la ikulu kwa ajili ya mazungumzo. Ni Rais Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride. Katika hatua nyingine, Rais Samia atalihutubia bunge la Kenya litakalojumuisha wabunge wa mabunge yote mawili. Na siku ya kesho vilevile, aidha, Rais Samia Suluhu atahudhuria na kuhutubia mkutano wa jukwaa la wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania utakaofanyika jijini Nairobi. Wakati Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ziarani nchini Kenya, wafanyabiashara wa nafaka katika mpaka wa Tanzania na Kenya, mpaka wa Holili, wameomba marais wa Tanzania na Kenya kuwaondolea vikwazo vya biashara ili waweze kusafirisha nafaka pasipo vikwazo. Kwa takriban mwaka mmoja sasa, biashara za mpakani baina ya Tanzania na Kenya zimekuwa zikisuasua baada ya Kenya kufunga mpaka wake, huku ikiibua hoja nyingine kwa nafaka zinazozalishwa nchini zikiwemo mahindi kuwa zina kiwango kikubwa cha sumu kuvu. Hata hivyo, wafanyabiashara wa nafaka katika mpaka wa Holili kupitia mwenyekiti wao Emi Marandu wamesema upo umuhimu wa serikali zote mbili kuweka mahusiano mazuri ya kibiashara kukidhi matakwa ya itifaki ya ushuru wa pamoja wa forodha miongoni mwa nchi dada zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo tuko tunaomba rais atakavyo kukutana na rais wa Kenya walipe kipaumbele ili swala tuweze kupeleka mahindi nje kama kawaida. Hatuwezi kuuza mfululizo kama tulivyokuwa tunauza nje. Tukiuza siku mbili masoko yamejaa. Na athari nyingine kubwa ni kwamba kipato kinarudi chini, kwa sababu bei ambayo tuko tunauza Kenya na tunauza sasa hivi hapa ni tofauti kabisa. Bei imeshuka sana kwa sababu mahindi ni mengi sana. Masoko ya ndani hayawezi kuchukua mahindi yaliyoko hapa, mahindi ni mengi sana.
Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deogratias Ndejembi, amesema kuwa serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kushughulikia masuala ya rushwa Katika sekta ya michezo, ikiwemo kuzitaka vilabu vya michezo pamoja na shirikisho la mpira TFF kuachana na matumizi ya mfumo wa tiketi za kawaida na kutumia tiketi za kielektroniki ili kuzuia mianya ya kupoteza fedha. Hayo yamejiri bungeni katika kipindi cha maswali na majibu wakati mbunge wa Mlalo Rashid Shangazi alipohoji juu ya vitendo vya rushwa kukithiri katika sekta ya michezo hapa nchini.
Ili kuziba mianya, sote tunafahamu kwamba sasa tunaenda kwenye ulimwengu wa teknolojia. Hivyo basi ni waase wenzetu wa TFF na timu za mipira wa miguu kwamba sasa waende katika kuachana na tiketi zile za vitini vya kuchana na waweze kwenda kwenye electronic ticket. Hii itasaidia sana upungufu na upotevu wa mapato. Itaongeza mapato kwa timu zao, lakini vile vile kwa TFF. Vile vile niwaagize, kwa sababu e-government iko chini ya ofisi yetu, Mheshimiwa Spika, niwaagize hapa mbele ya bunge lako tukufu washirikiane na wenzetu wa TFF ili kuweka mfumo bora wa kukata tiketi za kuingia katika michezo. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema katika hizi trend tuliyoiona 2019 ya Januari kupata milioni 122 na Machi, mechi zote hizi zilikuwa ni za timu ya mpira ya Simba. Kwa hiyo kumeonekana kukiwa Simba inacheza uwanja unajaa sana, lakini bado mapato yanakuwa hafifu ukilinganisha na timu nyingine ambayo ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa, mwe mnasikiliza majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kuna timu zikicheza uwanja unajaa sana.
Weekend iliyopita timu ya Prisons ilicheza na mabingwa wa kihistoria Young Africans kule Katavi, na katika mchezo ule baada ya kumalizika na mabingwa hawa kupata ushindi, kiongozi wa Prisons alisimama na kusema kwamba, na amenukuliwa katika vyombo vya habari, kwamba timu yake ilikuwa iko katika kuhongwa milioni 40 ili iweze kuachia mchezo ule. Je, serikali haioni sasa kwamba taarifa kama hizi ndizo za kuanzia kufanya kazi na kuwahoji watu kama hawa ili tuweze kupata ukweli? Asante mheshimiwa.
Kumekuwa kuna tabia ya viongozi wa timu mbalimbali hapa nchini, hasa wanapofungwa na Yanga Africans, kwa halali kabisa kutoa kauli za kwamba walihongwa. Ni ifike wakati sasa viongozi wa timu hizi na timu hizi na Watanzania kwa ujumla wakubali kwamba Yanga Afrika, Yanga moja ndiyo timu bingwa hapa Tanzania na timu bora hapa Afrika. Kwa hiyo wanapofungwa wakubaliane na matokeo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Ni mechi iko Jumamosi. Jumatatu tutakutana uwanja huu huu hapa.
Ningependa kuhakikishia kwamba serikali kupitia Wizara ya Michezo nayoiongoza tunapambana na rushwa kwenye michezo kwa nguvu zote.
Ni Innocent Bashungwa huyo, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Serikali ya Mapinduzi imeanza utaratibu wa mapitio ya sera ya elimu ya Zanzibar ili kuweka uwiano sawa wa miaka kwa elimu ya msingi baina ya serikali ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Juma Kipanga amesema hayo bungeni katika kipindi cha maswali na majibu na kutoa rai kwa wananchi kujitokeza kutoa maoni yao juu ya mfumo ambao utakaokuwa na usawa katika sera hiyo.
Kabla sijajibu swali la Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii kuwatakia heri wanafunzi wetu wote wa kidato cha sita walioanza mitihani yao siku ya jana, ambayo itaendelea mitihani hiyo mpaka tarehe 25. Tuna watahiniwa wa kidato cha sita 81,343 katika vituo 804 kote nchini. Lakini sambamba na hao vile vile tuna watahiniwa 6,973 wa vyuo vya ualimu ambao nao vile vile wanafanya mitihani yao katika vyuo 75 nchini. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo sasa naomba kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kujibu swali la Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikishirikiana vizuri na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika masuala mbalimbali ikiwemo swala la elimu, hususan katika utekelezaji wa mitaala na kutoa elimu bora kwa watoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Spika, kuhusu sera ya mitaala shirikishi Baina ya pande mbili za Muungano, Taasisi ya Elimu Tanzania TET hushirikiana na Taasisi ya Elimu Zanzibar TEZ katika masuala mbalimbali yahusuyo utekelezaji wa mitaala. Ushirikiano huu hutoa fursa mbalimbali ikiwemo mijadala kuhusu utekelezaji wa mitaala na jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zitokanazo na ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Aidha, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inafanya mapitio ya sera ya elimu ili kuweka uwiano wa miaka kwa elimu ya msingi baina ya Tanzania Zanzibar na Tanzania bara. Hivyo nitoe rai kwa Watanzania wote kutumia nafasi hii ili kutoa maoni yao kuhusu mfumo huu. Asante Mheshimiwa Spika.
Ni Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Juma Kipanga. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira inatarajiwa kuokoa ekari 9,000 za ardhi iliyoharibika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi katika wilaya 5 za Tanzania bara pamoja na Zanzibar ili kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wanaimarisha shughuli za kiuchumi kwa kuanza tena shughuli za kilimo na ufugaji. Mratibu wa kitaifa wa mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika katika maeneo kame kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Joseph Kihaule amesema mradi huo wa majaribio ambao umeanza kutekelezwa mwaka 2017 utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 15.
Tunategemea kuongoa heka 9,000. Katika hizo ile heka 4,000 zitatumika kwa ajili ya kilimo rafiki wa mazingira, heka 3,000 tutaboresha nyanda za malisho na heka 2,000 tutaotesha miti na kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo katika kuotesha miti tunategemea kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa katika hayo maeneo.
Ambayo imekuwepo ni pale ambapo uwasilishwaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji unakawia au haufiki kwa wakati.
Ambacho nakishauri ni kukamilika kwa matumizi bora ardhi ambayo yamo katika hatua ya mwisho, kwa sababu ile kazi walipewa watu kamishia ardhi wa Zanzibar kuifanyia kazi, kupata maelekezo kutoka kwa wakuu wa mradi.
Baada ya kung'amua mbinu za kuboresha ardhi iliyoharibika, uzalishaji umeongezeka. Sasa hivi ukienda pale utafikiri ni tofauti na kipindi mradi unaanza.
Mlima wa Hanang uliopo mkoani Manyara ambao unatajwa kuwa ni mlima wa nne kwa urefu hapa nchini wenye urefu wa mita 3420, mlima ambao ni moja kati ya sifa zake za kipekee. Pindi unapofika kileleni unaweza kuona safu za mlima Meru uliopo mkoani Arusha na hata mlima Kilimanjaro. Licha ya sifa hizo, lakini bado hamasa kwa wananchi kufanya utalii katika mlima Hanang inatajwa si ya kuridhisha. Helen Kawiche anakuja na taarifa kamili.
Wananchi wilayani Hanang wameeleza sababu za wao kutofanya utalii mlima Hanang, ikiwemo kutopewa hamasa na elimu juu ya umuhimu wa kupanda mlima huo.
Tunaomba elimu, watu waelimishwe ili waweze kupata wito, kwa sababu bila elimu mtu hawezi kujua faida ya kupanda mlima ni nini, anaenda kufanya nini. Lakini tutakapoelimishwa tutafahamu faida ya mlima.
Kama Watanzania tumekuwa hatuna utamaduni sana wa kutoka na kwenda kutalii kama wenzetu wa nchi zilizoendelea. Lakini hii inatokana tu na mfumo wa maisha ambao tumekuwa nao. Sasa mimi kama mtalii wa ndani napenda kuhamasisha wazazi kuanza kujengea watoto wadogo utamaduni wa kutalii.
Mbunge wa jimbo la Hanang Engineer Samuel Hhayuma akifanya utalii kwa kupanda mlima Hanang amesema kutokana na mwitikio mdogo wa wananchi kufanya utalii wa ndani, anatumia njia hiyo ili kuwahamasisha kuthamini vya kwao.
Sasa ukiangalia kwa maana ya mlima Hanang, kwanza mwamko ni mdogo kwa sababu hakuna mtu ambaye amepasema mara nyingi, na kazi ambayo tunaifanya sisi leo ni kusema mlima kwamba upo, lakini pia kuna vitu vizuri vingi mle ndani, ili angalau watu kwanza wajue hayo mazuri yaliyopo huko ndani waweze kuvutika kupatembelea. Ukiangalia toka tumeanza kutangaza leo ni watu wengi sana wamepanda. Sasa tutafanya events za namna hii nyingi kadri inavyowezekana ili kuhakikisha tunawafikisha watu wengi waone yale mazuri yaliyopo huko ndani, lakini kwa kweli mazingira ni mazuri, mandhari ni mazuri, lakini mwishoni tunataka pia tuwaimarishe kwamba tuwe na maonyesho ya vitu vya asili, zile ngoma za asili za Kibarbaig, ngoma za Kiira, za Kinyaturu, makabila mbalimbali ambayo yako ndani ya Hanang na ule utamaduni wa asili, kwa sababu jinsi tunavyoenda tunajichanganya na jamii nyingine, tunapoteza ile asili yetu.
Mlima Hanang unaelezwa kuwa ni kivutio chenye upekee kilichopo wilayani hapa. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kuendeleza umoja na mshikamano uliopo ili kufikia azma ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi wake bila kujali itikadi ya dini na siasa. Dr. Mwinyi amesema hayo baada ya kujumuika na wananchi kwenye futari aliyoandalia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni mwendelezo wa utamaduni wa kufutari na wananchi wa mikoa yote ya Zanzibar. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Mwinyi amewataka wananchi kuwa wamoja na kuendeleza mambo yote yatakayosaidia kuimarisha umoja na mshikamano na kuharakisha maendeleo visiwani humo.
Tumekuwa tuna utamaduni wa kualikana iftari, nami nimeona ni utamaduni mzuri, hatuna budi kuuendeleza. Lakini kwa kuwa hatuwezi kuwaalika watu wote wa mkoa, ilikuwa tupate wawakilishi wachache kutoka kila kundi ili tujumuike pamoja. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanikishia hili kwa salama na amani, tunasema alhamdulillah.
Kaskazini Unguja tunakuthamini sana, hasa pale ulipokuwa muumini wa umoja wa Wazanzibari. Hili kwa kweli tunakupongeza sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asulhu khairu, nendeni iendeeni hiyo kheri, nawe ulithibitisha kwa vitendo kwenda kwenye hiyo kheri.
Kwanza tunakukaribisha, ingawa wewe ndo mwenyewe hapa, maana mimi leo hata hii ofisi sio yangu, yako wewe. Lakini pili, tunashukuru sana kwa kweli, takrima uliotupa ni kubwa mno, na hatuna namna ya kueleza ukubwa wake na namna tulivyofurahi kwa maneno, lakini nyoyo ya kila mmoja wetu inatamka katika moyo wake.
Ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma kimeendesha mafunzo ya usalama barabarani na kugawa vifaa mbalimbali katika shule tatu za msingi zilizopo kata ya Mkongotema, halmashauri ya Madaba. Kupitia mafunzo hayo, wanafunzi wametakiwa kuwa waangalifu wanapotaka kuvuka barabara kwa kuzingatia alama za barabarani, huku wazazi na madereva wanaobeba mishkaki wanafunzi wakipewa onyo.
Unataka kuvuka barabara uende ng'ambo ya pili, unataka unaanza kulia, sawa? Ndio. Ukiona hamna gari unarudi kushoto, hamna gari unarudi tena kulia, sawa?
Kutokana na vifaa tulivyovipewa na maoni tuliyopewa kuhusu alama za usalama barabarani, kwa kweli tutazingatia yote.
Elimu hii ya usalama barabarani itatusaidia kufuata kanuni zote za barabara na pia kuwasaidia wasiofahamu kuwaelekeza kwa kina zaidi.
Imekuwepo na tabia watu wanasimama wanasubiri kuvuka, dereva bila kujali, kwa dharau anavuka anapita tu. Sasa hao ole wao, nawaambia ole wao. Operation ya usiku na mchana tutaisimamia kikamilifu. Hatua za kuwafikisha mahakamani sambamba na kuweza kuwanyang'anya leseni zao bila huruma.
Na watu wasiopungua 23 wamepoteza maisha baada ya njia ya treni ya juu kukatika na mabehewa kuanguka katika mtaa kwenye shughuli nyingi mjini Mexico City nchini Mexico. Watoto ni miongoni mwa waliokufa na majeruhi wasiopungua 70.
Zilisitishwa kwa muda baada ya ajali hiyo kwa hofu kwamba mabehewa yaliyonasa katika njia iliyokatika yanaweza kuporomoka na kuleta maafa zaidi. Hata hivyo, meya wa jiji la Mexico Claudia Sheinbaum amesema mtambo wa kuinua mizigo mizito yani crane umepelekwa katika eneo la tukio kusaidia kushikilia mabehewa yaliyoning'inia ili kuwaruhusu waokoaji kuendelea kuwasaka watu ambao huenda wako ndani ya mabehewa ama katika vifusi. Kuna matumaini ya kuwapata watu wakiwa hai baada ya mtu mmoja kuokolewa akiwa ndani ya gari lake baada ya kufukiwa na kifusi. Hata hivyo, huenda idadi ya vifo ikaongezeka pia kwa kuwa baadhi ya watu waliopelekwa hospitalini walikuwa katika hali mbaya.
Mkwe wangu alitupigia simu, alikuwa na kijana wake na alituambia wamefunikwa na kifusi.
Realmente en las mañanas cuando empiezan a
Kaka yangu alikuwa na mke wake, Wamefanikiwa kumtoa mke, lakini yeye amefukiwa na kifusi na hatujui lolote. Hawatupi taarifa, wanahangaika kumtoa na hatujui itachukua muda gani.
Kuna kumbukumbu ya taarifa ya kuwako kwa nyufa katika njia hiyo ya treni mwaka 2017 baada ya kutokea tetemeko la ardhi nchini humo. Hata hivyo, matengenezo yaliyofanyika huenda hayakuwa thabiti kwenye njia hiyo ya treni ya juu iliyojengwa karibu miaka 10 iliyopita. Faraja Sendegea, Azam News.
Hii ni Adhuhuri Live.
Naam, habari za mchana, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa kwa mchana huu. Jina langu ni Nuru Mbura. Naam, mamlaka ya hali ya hewa imetoa angalizo la uwepo wa mvua kubwa katika maeneo haya ya pwani ya kaskazini, yani maeneo ya Tanga pamoja mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na visiwa vya Mafia. Tunatarajia kuwa na vipindi vya mvua kubwa katika maeneo machache, hivyo wakazi wa maeneo hayo ni vyema kuchukua hatua stahiki. Pia tunaona hali ya bahari, hali si shwari sana. Mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari ya uwepo wa upepo mkali unaofika hadi kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Upepo huu unaweza kusababisha mawimbi yanayozidi mita 2.5. Hivyo wakazi wa maeneo ya Lindi, Mtwara, maeneo ya visiwa vya Unguja, Pemba, mkoa wa Tanga pamoja na jiji la Dar es Salaam ni vyema kuchukua hatua stahiki. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya Kigoma pamoja na Tabora, hali kadhalika katika maeneo ya Rukwa tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua na vipindi vya jua. Kama nilivyosema, Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Na kwa upande wa viwango vya juu vya joto, kiwango cha juu cha joto vinaendelea kushuka hadi nyuzi joto 30. Hiko ndo kiwango cha juu cha joto kinachotarajiwa katika maeneo ya Tanga pamoja na Lindi, huku maeneo mengine ni kati ya nyuzi joto 29 hadi nyuzi joto 26 katika maeneo haya ya Mbeya. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa mchana huu.
Na taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa inatupeleka moja kwa moja katika michezo na burudani, na tunaye Mahmud bin Zuberi, naona akishaingia.
Kwani Rehema unasemaje tarehe 8?
Mimi nakujua wewe, nakujua wewe.
I reserve my comment.
Bwana, shirikisho la soka Tanzania TFF limemtaja mwamuzi Emmanuel Mwandembo wa Arusha kuwa ndiye atakayepuliza kipenga kwenye mchezo baina ya watani wa jadi Simba na Yanga Jumamosi uwanja Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam saa 11 jioni, mechi ambayo itakuwa na live kupitia Azam Sports 1 HD. Mwandembo atasaidiwa na Frank Komba Dar es Salaam ambaye atakuwa line 1 na Hamdan Saidi wa Mtwara yeye atakuwa line 2, wakati mezani atakuwa bwana mdogo Ramadhani Kayoko wa Dar es Salaam. Mechi ni tarehe 8, yani Jumamosi.
Tarehe 8 Jumamosi.
Benjamin Mkapa ndo uwanja na channel ya kutazama mechi hii ni Azam Sports 1 HD. Rehema, kumekuwa kuna mihemuko ama mshamsha ya mashabiki kutoka sehemu mbalimbali kuelekea mechi hii. Na hapa tupate taarifa ya mwenzetu Joseph Mpangala kutoka Iringa juu ya mashabiki wa Simba na Yanga wanavyotambiana huko Iringa.
Maandalizi ya
Yanga natakiwa wajipange, wasiingie na matokeo kwamba eti tunawaweza. Hapana, mimi nakataa. Inatakiwa wajipange na wanatakiwa watuheshimu kwa sababu sisi kimpira tunajua.
Yanga watu wanaidharau, ni timu wanaiona kama timu mbovu, ila tarehe 8 ndio itadhihirishia, na yule Nabi yule kocha wetu mpya ndio atawaambia Watanzania kwamba yeye ni kocha wa design gani hiyo tarehe 8.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu, lakini Yanga hana upinzani wowote kuhusu sisi. Sisi tutawapiga tu. Yaani raha ya ubingwa ni kumpiga Yanga. Kiujumla Yanga hawezi kufanya chochote kuhusu sisi.
Hii mechi kwa kweli haitabiriki kwa sababu Simba na Yanga zinavyokutana lolote linaweza likatokea. Unaweza kuiona Simba ikawa timu mzuri, lakini kwenye dabi kwa kuta tofauti kabisa, Yanga wakaja na surprise ya aina yake yani. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini naipa nafasi kubwa timu yangu ya Yanga kushinda hiyo mechi.
Basi zaidi kwenye alasiri Rehema.
Alasiri Lounge. Ni Mahmud bin Zuberi huyu akitupa dondoo za michezo na burudani. Mengi zaidi utapata katika Alasiri Lounge. Na hadi kufikia hapo ndo tunakamilisha Adhuhuri Live, lakini tujikumbushe tuliyokuwa nayo. Rais Samia Suluhu Hassan akutana na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta, apigiwa mizinga 21 ya heshima.
Ili kuziba mianya, sote tunafahamu kwamba sasa tunaenda kwenye ulimwengu wa teknolojia.
Serikali yaanika mianya ya rushwa na kupoteza fedha kwenye soka nchini. Na takriban watu 23 wapoteza maisha baada ya njia ya treni ya juu kukatika huko Mexico. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Adhuhuri Live, jina langu ni Rehema Salim. Shukran na mchana mwema.